Mtu kama Ojwang, mtu mwenye yeye alikuwa future kwa boma yao, alafu wewe unakuja hapa kwa floor bali ongelee kitu yenye inaweza saidia vijana kama sisi. Ujue hata wewe mwenye unaongea hapa leo kama unaweza lala kwa nyumba. Mimi kitu inauma sana, Ojwang anakuja kuchukuliwa kwao akikula. Ojwang yeye tu ndio mimi niliona jana venye babaka alikuwa anaongea Ramogi. Bana iliniuma hadi nikafeel Ojwang kama ndugu yangu mwenye tumetoka naye tumbo kwa tumbo. Baba Ojwang alisema mzuri, aling'ang'ana na mtoto wake akienda huko Kware kupiga mawe, asomeshe mtoto wake at least. Ojwang anaweza amsha boma yake. Lakini viongozi wetu wenye tuko nao, wenye tulichagua, wenye wako kwa serikali, wanachukua kijana mdogo kama Ojwang.
Wewe ni mwizi.
The future hata mwenye anaweza kuwa MCA ama MP wa hiyo area, wanaua kijana kama huyo. Mimi nataka niambie watu Homa Bay, juzi mlipatiwa shilingi 2000 sijui 3000 mkalala kwa kiwanja. Wakati mlichukua pesa, ndio matokeo ndio imekuja. Nasikia kabila zingine zikitembea zikisema, juzi Wajaluo wamejaza kwa kiwanja, sasa kijana wao ameuliwa. Mnaongea nini? Mimi niliwaambianga kutoka kitambo. Mimi hata wazazi wangu wenye nilizika wote, wenye nimebaki mtu mmoja hiyo kwa familia yetu, hata wawafufue wote waseme ni support William Samoei Ruto na watu wake wote, siwezi wa support.
Tuwezi.
Unapata mama mwenye ni senator anasimama na tweet anasema ule kijana alijikidnap mwenyewe, na wewe ni senator. Mimi nadhani Karen Nyamu, wewe ni mtu mwenye hujaizaa. Ungekuwa umezaa, unasikia uchungu wenye yule mzee alikuwa anaongea. Huwezi ongea kitendo kama hiyo. Nimesikia venye leo huyo jamaa ameongea hapa. Ni very sad. Sisi watu mtu anasema tumelinda William Samoei Ruto na mawe na watu wetu wanakufa. Na mimi nataka niambie Gladys Wanga na Omolo popote mko.
Mwambie.
Nyinyi ni viongozi wa Homa Bay. Pale huyo kijana anatoka ni karibu na Kakinomolo.
Yes.
Unapata huyo kijana anauliwa na hata Omolo hajaongea hata kitu moja.
Kitu moja.
Hapa Homa Bay moja hapa ndio watu wanapigana, watu wanakatana, unapata hata mtu mwingine alifinya hata makagari ilienda.
Mapua hakuna.
Mapua hakuna. Mtu mmoja kuna macho mmoja anaangalia hivi. Hapo Homa Bay moja moja hapa.
Na bado anaishi.
Na tujaiambiwa ni nini watu wanapigania. Hapa ni pamoja. Mbunge ameuliwa kama kuku. Hakuna kitu kimefanyika.
Homa Bay tu.
Hiyo Homa Bay tu moja. Nataka niambie Gladys Wanga, kama uongozi wa Homa Bay imekushinda, toka wachie watu wengine waongoze.
Atoke. Kabisa.
Sisi tuwezi kubali vitu kama hizo zinafanyika. Alafu unapata watu wengine wamekaa nyuma ya tendo wanasherekea. Vijana wetu wanakufa, wewe hujui kesho utakufa. Hujui utatolewa kwa nyumba. Mimi kitu imeniuma sana. The future hiyo boma ameenda.
Imeisha.
Ameenda hivyo. Nani atasaidia bibi yake? Na mimi nataka niseme hivi.
Kama usiku wa manane.
Wale wenye wanajiita makazini, kama mnaweza kuja kutuokoa, sisi tumekubali tutasimama na nyinyi.
Ni moto wanao. Kienda.
Kama makazini watakuja kuokoa nchi ya Kenya, watutoe kwa kuwa vijana wetu kukidnapiwa, tumekubali wao makazini, tutatembea nao bega kwa bega, kichwa kwa kichwa, mguu kwa mguu, tutasimama na hao watu.
Kabisa.
Na kama mmekubali kupeleka hii group ya kuua watu nyumbani, tutasimama na hao watu. Na mimi nataka niambie baba yetu Raila Amolo Odinga, tunakupenda. Lakini pale umetupeleka hiyo, pale umetupeleka hapo, hiyo ni mzigo.
Ni mbaya.
Raila umetupatia mzigo kulea mtoto mwenye mama yake alikuja naye, tumechoka. Raila, chukua mtoto peleka pale ulimtoa. Sisi tumechoka na yeye. Tutuletee mtoto mwenye tulizaa sisi wenyewe. Raila, tafadhali tutuletee semeji mwenye tunaweza tusaidia kama George Natembeya. Tukubali walio walishasimamanga na sisi. Lakini usiletee William Samoei Ruto. Kama hili mauaji watu wanakufa, William Samoei tutaki. Tunataka tuambie George Natembeya. Kama uko kwa hiyo group ya makazi, kama utaokoa Kenya, ni wakati wako wa kutembea Kenya mzima. Uza sera yako. Sisi tutasimama na George Natembeya. Mimi nataka kusema hivi, wa Kenya 2027 tuko na kibarua, na kibarua yenye tuko nayo. William Samoei Ruto lazima aende nyumbani. Ni kama wewe ni muoga, urudi kwa tumbo ya mama yako.
Kabisa. One time.
Asante.
Thank you.